Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 30 Julai. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa usiogope kuuliza. Somo linalotuongoza ni kutoka Mathayo sura ya 13 mstari wa 36. Yesu aliwaaga makutano akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Ndugu msikilizaji, shetani yupo na anaweza kumshawishi binadamu. Miaka iliyopita katika runinga ya Ufaransa, mwandishi wa habari alimhoji Kardinal Jean Marie Lustiger, askofu mkuu wa Paris. Mahojiano yalikuwa hivi: Mwadhama, unaamini katika uwepo wa shetani? Aliuliza mwandishi wa habari. Ndiyo, naamini, alijibu baba kardinali. Lakini katika kipindi cha maendeleo makubwa katika uwanja wa sayansi na teknolojia, bado unaamini katika uwepo wa shetani? Aliuliza mwandishi wa habari. Ndiyo, bado naamini. Umemwona shetani? Mwadhama kardinali alijibu, ndiyo, nimemwona. Mwandishi wa habari aliuliza, wapi? Baba kardinali alijibu, Dachau, Auschwitz na Birkenau. Maeneo hayo palitokea maangamizi ya watu. Shetani yupo apandaye mbegu mbaya, ndio maana kuna maangamizi ya watu. Mtakatifu Mathayo anatofautisha maelezo yaliyotolewa kwa watu wote na elimu ya kina iliyotolewa kwa mitume. Mitume walitaka elimu ya kina. Kila mmoja wetu anaweza kujiuliza swali hili: mimi ni mmoja wa wale wanaotafuta elimu ya kina juu ya ujumbe wa wokovu? Bwana Yesu aliwaambia mitume, apandaye mbegu mbaya magugu ni shetani. Dhambi ni magugu. Dhambi ni mama wa giza na mauti ni babu. Hiyo ni methali ya Kikamba Kenya. Habari njema ni kwamba wote ambao ni ndago leo, kesho wanaweza kuwa ngano. Yote yakishasemwa, unapotaka kufanikiwa usiogope kuuliza. Mitume waliuliza na wakapata majibu. Watu waliofanikiwa sana katika maisha ni wale ambao huuliza maswali kila mara, wanajifunza kila mara, wanakuwa kila mara, wanasukuma mambo. Ndugu msikilizaji, tujioje na kujiuliza, ni mambo gani yanayoonyesha uwepo wa shetani? Ni zipi faida za kuuliza maswali? Mahojiano kati ya kardinali na mwandishi wa habari yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo, tusaidie kutafuta elimu ya kina kupitia kuuliza na utusaidie tushiriki katika kupanda mbegu njema. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapotaka kufanikiwa usiogope kuuliza. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.